All the way na speed ya juu zaidi.
Kamati ya Kitaifa kupokea malalamishi kuhusu masuala ya mazingira imezuru eneo la Rongai, kaunti ya Nakuru, ambapo wakazi wanalalamikia mradi uliopendekezwa wa kuchimba mvuke na kuzalisha umeme kwenye mashamba yao. Wakazi hao wamelalamikia kuwa mvuke ambao tayari umechimbwa katika mlima wa Menengai umewaathiri kiafya na pia hawapo tayari kuhama ili kutoa nafasi ya mradi kwenye mashamba yao. Ken Gachuhi na kina cha taarifa hiyo.
Wakazi wa Subukia na Rongai walikutana hapa kuwasilisha malalamishi yao kwa kamati ya kitaifa ya malalamishi ya masuala ya mazingira, wakipinga pendekezo la kampuni ya GDC kuchimba mvuke wa kuzalisha umeme katika mashamba yao.
We are inviting the Minister for Energy. Please give us a date. We come to your boardroom, we bring to you all our grievances so that we can also hear from the government what you are saying about us, kwa sababu tunaishi na wasiwasi. Watu wako na stress kwa sababu hatujui kama kesho bado tutakuwa hapa ama tutakuja kufurushwa.
Wakazi hao walidai kuwa mvuke na moshi utakaoachiliwa hewani utawaathiri kiafya, sasa wakitaka leseni iliyotolewa kwa mradi huo kutupiliwa mbali.
Watoto wetu wanagonjeka kwa sababu ya mvuke ile imetoka caldera. Na tunasema tafadhali, you have to find ways of mitigating the air pollution and the noise pollution. Tuko na watoto wanaenda shule na saa hizi mnajaribu kutuondoa hapa, tunaenda wapi?
Pia wamesisitiza kuwa hawapo tayari kuondoka kwenye mashamba yao kama ilivyopendekezwa ili kutoa nafasi kwa mradi huo.
Eti iko na over 300 megawatt ya umeme. Sisi tunawaambia hata kama iko na milioni 1, sisi tulizaliwa hapa ikiwa ni Canaan na tukasema hatutoki.
Tuliingia Marigo kutoka 80 na sasa tunasikia tutahamishwa na watu ya Menengai, ati watu waeke moto, tutaenda wapi? Na tumezaliwa hapa, tumekataa.
Mkurugenzi mkuu wa kamati ya kitaifa ya malalamishi ya mazingira Mary Njogu akiwahakikishia kuwa malalamishi yao yatazingatiwa kabla ya mradi huo kupiga hatua au kusitishwa.
We must do site visits to see what has been said, whether it is true or not. Therefore, today we are here to listen to the wananchi. After that, tomorrow we shall be going to the field so that we see whether what they have told us is correct. After that, we'll sit and do our report and then send it to the relevant authorities.
Ken Gachuhi, KTN.
Polisi mtaani Kayole hapa jijini Nairobi wanachunguza kisa ambapo zaidi ya